Hii ni W News ya Wasafi Media na hapa ni jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Bwana, leo nimekwenda kumtafuta mzee Richard Mwaikenda. Huyu ni kamanda wa matukio, na hapa pengine nikukumbushe tu, siku ya jana waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kubwa zaidi ambalo aliweza kulizungumza ni kuhusiana na kamati ambayo ameiunda itakuwa ikifanya tathmini juu ya hali ya uchumi ya waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari. Sasa mzee Richard Mwaikenda yeye alipata fursa ya kuuliza swali kwa waziri Nape Nnauye kuhusiana na hiyo kamati, kwa madai kwamba ana imani nayo hiyo kamati kwa sababu wajumbe pamoja na mwenyekiti wengi wao ni wamiliki wa vyombo vya habari na wengine ni viongozi, kwa hiyo inakuwa ngumu wao kuelezea hali ya kiuchumi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo akamwomba waziri wa habari na mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye aweze kupendekeza jina la mwandishi wa habari yoyote ili aweze kwenda kuwakilisha waandishi wa habari, na Mheshimiwa Nape Nnauye akamchagua yeye mzee Richard Mwaikenda kwenda kuwakilisha waandishi wa habari. Na sasa nakwenda kuzungumza naye ili tuweze kusikia mzee Richard Mwaikenda anajisikiaje yeye kuchaguliwa ama kuteuliwa kuwa miongoni mwa wajumbe 9 ambao watakwenda kusimamia maslahi ya waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari. Hii hapa ripoti kamili.
Wasiwasi aliyouonesha huyu hata mimi na wasiwasi kidogo. We kama waziri muhusika, toa nafasi moja upendeleo ya mwandishi ambaye atawakilisha kama waandishi, kwa sababu huyo ambaye naye yupo nani huyu ye ni mwajiriwa, umeelewa? Kwa awepo mtu ambaye sio mwajiri, toa hata nafasi moja ili waandishi wajue kama kuna mwakilishi mwenzao ambaye anapata tabu hizo. Asante.
Sawa, kuna mwandishi ambaye sio mwajiriwa. Basi turahisishie, ni kazi rahisi sana, wala hamna ugomvi. Mwaikenda atakuwa mjumbe.
Ni kweli kama mlivyosikia waandishi wa habari, mimi pale nilikuwa zaidi kwa ajili ya kutetea kundi kubwa la waandishi wa habari ambao ni wamepata madhira katika tasnia hiyo. Kwa hiyo kweli nilivyoona ile kamati nikaona ikipendeza waziri basi anaweza kaongeza mtu mmoja ambaye ni mwandishi wa habari ambaye hasa kapitia matatizo hayo, ameathirika na mambo haya, ambaye atakuwa ndo mtetezi mle ndani. Lengo langu ni kwamba miongoni mwa waandishi waliokuwepo pale, hata kama hayupo pale kwenye ule mkutano, lakini waziri angeweza kutoa mtu yote, lakini tuseme ni bahati au vipi likanigeukia mimi tena. Nashukuru na vile vile nishukuru vile vile na waandishi wa habari waliokuwepo kwamba alipopendekeza ile jina moja kwa moja waandishi wa habari wakasema huyo anatufaa. Mimi nashukuru sana.
Lakini kuna minong'ono ambayo iko chini, wanasema kwamba wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki vyombo vya habari. Kwa hiyo ni kama bado umeendelea kukaa kwa wale wale ambao ni viongozi na wamiliki wa vyombo vya habari.
Mimi siwezi kukataa kwamba ni mmiliki wa vyombo vya habari, lakini mimi nasita kwa hivi sasa kuajiri mtu kutokana kwamba sina uwezo wa kumlipa huyo mtu, na ndio maana hii blog yangu mimi naiendesha mwenyewe, hii blog ya Kamanda wa Matukio Online TV, na najitolea ile nani blog ya taifa ya CCM. Kwa hiyo mpaka hivi sasa sijaajiri mtu kwa sababu nafikiria nitamwezesha vipi huyo mtu ili angalau amumu na kutafuta story. Mawazo yangu ni kwamba niweke vizuri blog yangu, angalau niwe na vyanzo vingine nje ya ile blog ambayo nitakuwa na nikipata chochote basi hata huyo ambaye atakuwa msaidizi kwenye ile blog aweze kupata chochote.
Okay. Kwa hiyo tunaamini kwamba wewe utakwenda kweli kusimamia kile ambacho waandishi wa habari wanakitegemea, maana shavu limekuangukia kwamba wewe ni mmoja wa wajumbe na hatukutegemea hilo, lakini imetokea papo kwa hapo.
Kwanza niseme jambo moja. Hiyo unaposema shavu limedondokea, ina maana kule Yaani unaenda kwenda kufanya starehe, kupata raha, unaenda kupata kubwa. Lakini mimi tangu nilivyoteuliwa jana, najua kabisa na jukumu kubwa sana. Hilo ndo nalolifikiria. Mimi sifikirii vitu vingine huko mbele ya safari, kwa sababu najua katika lile group mimi ndo niko ambaye nimebeba kundi kubwa la waandishi wa habari walioajiliwa na walio kwenye mkataba na ambao hawako kwenye mkataba. Kwa hiyo mimi inatakiwa nikajenge hoja za kuhakikisha kwamba hii hali kidogo inapungua au inaisha kabisa, hasa kizazi hiki na kijacho, kusiwepo na matatizo kama hayo.
Okay. Na mpaka sasa hivi pengine vitu gani ambavyo viko kichwani kwako unataka kwenda kuvijengea hoja ili kuweza kusaidia maslahi ya waandishi wa habari hapa nchini kwetu Tanzania?
Kikubwa ni waandishi wa habari kuthaminiwa kwa kupatiwa maslahi na haki zao. Mimi uzuri ni kwamba nime experience hilo kwa sababu mimi nimewahi ajiriwa na vile vile nimewahi fanya kazi kwa mkataba na kazi ya kujitegemea na kujitolea. Umeona? Kwa najua kabisa waliopata ambao kwenye ajira si kwamba wao ndo wanapata kila kitu. Hapana. Kuna mambo ya pension, NSSF, kinua mgongo ni shida, na mishahara mara nyingine inaweza kupita miezi miwili mitatu. Lakini vile vile ni kwamba sawa kwamba kwa nini hawapati? Sasa ni moja ya mambo ambayo tumepewa kwamba hii kamati iende ikafanye mambo manne. Umeelewa? Kuangalia hali ya uchumi ndani ya vyombo vya habari, hali ya uandishi wa habari, changamoto zinatokana na nini na suluhisho la hizo changamoto. Kwa hiyo tuna uwanja mpana, pamoja kwamba mimi nitaenda kutetea kuhusu maslahi na haki za waandishi wa habari, lakini vile vile tutafute na suluhu, tufanyeje ili tuondokane na matatizo hayo.
Okay. Sawa, uliokuwa nao kwenye kamati ni majiant hapa nchini kwetu Tanzania, haswa katika tasnia ya habari. Watu wamekuwa na mashaka, pengine mzee utashindwa kututumuka pale katika hiyo kamati, haswa katika kuwatetea.
Hilo mimi naondolea wasiwasi kabisa, kwa sababu mimi najijua jinsi nilivyo, misimamo yangu, na pale pasema kutafuta haki nasema ukweli. Hilo mimi nasema msiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nitakuwa mwakilishi wenu mzuri na nitalipambania vilivyo.
Bado kumekuwa na minong'ono mtaani kwamba wewe uliuliza swali la nyongeza, lakini swali lenye mzizi lilianza chini hapa, ambapo mwandishi wa East Africa anaitwa Daniel Mkate, yeye aliuliza na likajibiwa pale pale, lakini wewe ulipokuja kuweka nyongeza ikapita kwenye Hansard. Hii inatupa mashaka kwamba swali la nyongeza limeenda kwenye Hansard, lakini swali la msingi halijaingia kwenye Hansard. Hii imekaaje mzee? Ni umri pia umechangia waziri kupendekeza?
Hapana, mimi kama nilivyosema pale, niliuliza maswali mawili, niliona bado wale waliotangulia kuuliza maswali kuna mambo fulani walikuwa waendi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nikaamua kuenda moja kwa moja ya kwamba hapana, hapa lazima tunahitaji nini? Mwakilishi ambaye ni mwandishi wa habari, ili timu nzima akiwepo huyo kidogo waandishi wengine watakuwa na imani na hii kamati. Na uzuri waziri ni muelewa, umeona, na alivyogundua hilo hapo hapo akaamua kupendekeza, umeona Kwa ni kitu ambacho kimetokea tu, wala mimi sikutarajia kwamba itatokea hivyo. Sasa kitu ambacho mpaka hivi sasa nimeplani si kwamba mambo yote matatizo ya waandishi mimi ninayo yote kichwani, baadhi ninayo kutokana na jinsi nilivyoishi kwenye hivyo vyombo vya habari. Natarajia kwamba kabla hata kuanza kamati nikutane na waandishi wa habari, tuweke kuwe na mkutano ambao tutakusanya maoni kwamba na yale ambayo tunatakiwa tuyaweke msisitizo, ambayo mtanituma nyie waandishi wenzangu kwamba bana tunataka 1 2 3. Na huo mkutano ndio unaweza kufanyika Dodoma, lakini si kwamba ni kwa ajili ya waandishi wa habari wa Dodoma. Tutaweka uwanja mpana wa kuhakikisha hata wenzetu walioko nje ya mkoa wa Dodoma watume maoni yao au wapige simu au waandike kutumia mitandao ya kijamii, alafu tutakusanya maoni yale ambayo tunaona yanafaa, Tutayacompile ili mimi sasa nipate uwanja mzuri wa kwenda kuwawakilisha huko.
Sawa, maana watu wanaamini kwamba umebeba maisha ya waandishi wa habari, si ndio? Maana iko hivyo.
Ni kweli kabisa, ni kweli na najua kabisa nina mzigo mkubwa sana.
Sawa sawa. Simu zimekuwa ngapi siku hii ya leo mzee wangu? Maana ulikuwa busy nikikutafuta upatikani.
Mimi nishangaa hata wewe ulikuwa unaniambia nimeku blacklist, ni kitu ambacho yani nishangaa. Sasa unakuta mtu amekupigia mnaongea dakika 20, 30 mpaka 40.
Na mambo ni hayo hayo.
Asilimia kubwa wengi wanatoa pongezi na wengine wanaendelea kutoa maoni kwamba tunashukuru umeenda wewe na tunataka iwe 1 2 3. Yaani mpaka hivi sasa nimeanza kupokea maoni. Kwa hiyo sina tabia hiyo. Blacklist siwezi. Umeelewa?
Kweli kweli mzee wangu, maana paka mimi mwenyewe umenipa fursa ya kufanya mazungumzo, maana sikutegemea.
Ya, ni kweli lakini tushukuru tu kwamba haya mambo rais kayaona, kamtuma waziri, na waziri kaja kwetu katueleza na kutangaza hiyo kamati. Kwa hiyo naamini muwe na imani na hiyo kamati. Umeelewa? Yeah.